Jambo. Kwa hivyo tafadhali hakikisha kwamba umeendelea kusikiza Radio Jambo, usibanduke tafadhali eh. Lakini kwa sasa tunaingia kitengo cha patanisho, hata tumechelewa kidogo msikilizaji, na yule ambaye ningependa tupatanishe Bwana Mulee ameandika ujumbe hapa akisema, hello Radio Jambo, mimi ni Zakari, naomba mnipatanishe na mke wa ndugu kwa sababu ya mtoto namba yake ni Evelyn. Okay, kwa sababu ya mtoto wana mke wa ndugu yake, shemeji wake.
Yes, shemeji wake.
Ah, okay. Haya, wacha nimpigie simu aweze kutueleza kilichotokea na tuone vile tunamsaidia pale. Na naona kitambulisho changu ni kama imepotea. Haya, wacha nimpigie simu directly tuweze kujua nini inaendelea na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo, kitengo ikiwa ni patanisho. Alafu tukiendelea pia ningependa kutambua baadhi ya mashabiki ambao wanasikiza patanisho. Waliniambia nikusalimie sana Bwana Ghost Mulee. Sijui kama wako hewani sasa hivi ama wanaweka Radio Jambo. Ningependa kuanza na bwana nani huyu? Alan Onyango pamoja na Freda Tudo, wote wanasikiza Radio Jambo sasa hivi. Alafu na
Cheza ni kama umepigwa radi. Cheza ni kama umepigwa radi.
anaitwa Jamo, ngoja nitawataja baadaye kidogo.
Cheza ni kama umepigwa radi.
Halo, habari gani?
Mzuri
Naongea na bwana nani?
Zakari.
Bwana Zakari.
Bwana Zakaria. Hii ni Radio Jambo, kipindi Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ni patanisho.
Aha.
Na nimepata ujumbe kwamba ulikosana na shemeji wako, mke wa ndugu yako eh?
Shemeji yangu.
Nini ilitokea ndugu yangu?
Sisi tulikosana na yeye, nilikuwa naongea na sister yake.
Mhm.
Alafu yeye akasema na mtongoza, lakini sikuwa namtongoza.
Oh, alidai kwamba unatongoza dadake.
Kwa sababu ndugu yangu alikufa, na vile kabla hajakufa alisema nimsaidie tena mtoto.
Mm. Oh, ulisema alikuambia usaidie huyu mke wake mjane na usaidie mtoto pia eh.
Na mtoto. Niwasaidie kwa sababu walikuja kama wako mgonjwa nyumbani.
Mm.
Nikaanza kuwasaidia kwa sababu walikuwa bado walikuwa hawana nyumba.
Mm.
Sasa walikuwa wanatumia nyumba yangu.
Ah. Na ndugu yako wakati alikuwa ashajua naenda.
Ndugu sasa alikuwa ameshindwa sasa, kwa sababu mimi ndio nilikuwa naye karibu.
Mm.
Hata akaambia bibi yake enda Nairobi, enda ufanye kazi, ndugu yangu atanisaidia.
Mhm.
Alafu nikaanza tu kumsaidia.
Mm.
Sasa bila aliaga, nikamwambia bibi vile mume ameacha hata viti ya kazi ya ujenzi akaacha, pia mimi nikazichukua sasa.
Mhm. Mm. Alafu tuambie vile mlikosana sasa.
Sasa kukosana nayo, nilipigia sister yake simu nikamuuliza hali vile wanaendelea huko.
Mm. Mhm.
Sasa na yeye naye akanitumia message akaniambia hiyo ni madharau, niachane na sister yake. Sasa kuanzia hiyo siku achukui simu yangu.
Mm. Mhm.
Sasa usaidizi wa mtoto nimeshindwa vile naweza mtumia.
Mm. Na huyu dadake ana umri gani?
Huyo dada yake ni kama kona 30 hapo.
30.
30 years.
Hajaolewa?
Ameolewa.
Oh, ameolewa. Ah, okay. Uko sure huku mtumia message za mapenzi mapenzi hivi ndugu yangu?
Sikumtumia mbaya kwa sababu yeye alianza kunitongoza na mimi
Wololo. Vuta stool, vuta stool, vuta stool. Kwa hivyo dadake ndiye alianza kukutongoza.
yeye ndiye alianza hivyo, mimi nikamwambia hapana, mimi sitaki hiyo maneno kwa sababu wacha nijenge mambo yangu.
Alikutongoza kivipi ndugu yangu? Sema ukweli.
Nakwambia kweli, sio uongo.
Mm.
Yeye ndiye alisema niachane na sister yake, niache kumsaidia, nisaidie yeye. Nikamwambia hapana, acha nisaidie, lakini mimi siwezi rudi kwa hiyo nyumba, ningali kidogo.
Mm. Mhm.
Lakini mtoto nitamsaidia.
Mm. Hivyo ndo alikutongoza. Hiyo ni kukutongoza ndugu yangu kweli?
Sasa unajua mambo mengi siwezi sema kwa hewani.
Mm.
Lazima nipatiane heshima
Kwa hivyo kuna vile alikuwa anakutumia message zingine za kimapenzi mapenzi hivi.
za mapenzi hivi.
Ah, kwa hivyo si wewe ulimtongoza, yeye ndiye alikutongoza.
Sasa yeye ndiye alianza kunitumia message.
Na wewe haukuwa unajibu back.
Sikuwa najibu. Sasa nikatumia huyu shemeji yangu, nikamwambia kataza huyo sister yake asinifanyie hivyo kwa sababu mimi sitaki uelewana naye, kwa sababu mimi peke yangu ndo naongea na huyu shemeji kwa familia yetu, kwa sababu mimi nilikuwa nasaidia bwana yake.
Mm. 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 Amani ndugu yako.
Kwa sababu ni ndugu yangu.
Haya, wacha tupigie shemeji tusikie anasemaje na tuone vile tutakusaidia eh?
Kwa sababu mimi nilikuwa nataka tu uhusiano turudiane vile tulikuwa, lakini nisaidie mtoto.
Usaidie mtoto eh, ambaye ni mtoto wa ndugu yako eh?
Mtoto wa ndugu yangu, kwa sababu
Lakini unasema shemeji alikasirika kwa sababu aligundua ni kama una uhusiano na dadake. Haya, shikilia hapo kidogo basi nampigia simu.
Haya.
Hapa kuna uhondo, si ndio?
Kuna uhondo.
Tunaendelea na patanisha ambapo tunajaribu kupatanisha Bwana Zakari ambaye anasema amekosana na shemeji wake ambaye amekuwa akimsaidia pale na kusaidia mtoto wa ndugu yake. Na ni kwa sababu huyu shemeji wake ni kama amegundua kwamba ni kama huenda na uhusiano na dadake na apendi hiyo. Na ilimkasirisha sana, lakini jamaa anajitetea eti kwamba ana uhusiano wote na dadake na anasema huyu dadake ndiye alijaribu kumtongoza pale. Kwa hivyo acha tupigie dadake na tupigie shemeji wake tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kutatua utata hapa msikilizaji. Kwa hivyo tafadhali usibanduke, tuweze kusikia uhondo hapa kamili na tuone vile tunawasaidia. Hilo ndio lengo la patanisho, tunasaidia wale ambao wamekosana waweze kuombana msamaha na kisha kusameana na kisha kurudiana ikiwa walikuwa wametengana pale. Kwa hivyo naomba Bi Evelyn, ikiwa unatusikiza, ushike simu yetu.
Ni mwaka wa urejesho.
Halo.
Halo Evelyn.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
So unajua Radio Jambo?
Eh.
Kwa hivyo unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Na unajua patanisho?
Eh?
Unajua patanisho?
Sijajua.
Ah, hujajua patanisho. Okay, patanisho ni kitengo hapa Radio Jambo ambapo huwa tunajaribu kuleta watu ambao wamekosana pamoja waelewane na kisha waweze kusikizana pale.
Eh. Eh. Oh.
Kwa hivyo kuna huyu jamaa ametutumia SMS, anaitwa Bwana Zakari, unamjua?
Eh. Eh.
Ametuma SMS akisema ni kama mlikosana kidogo, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha.
Eh.
Sasa tujui nini ilitokea. Kwa nini ilitokea Bi Evelyn?
Ah, unajua sasa ndugu yake alikufanga, alikuwa bwana yangu. Sasa yeye alikuwa anataka kunirudisha, mimi sitaki, mwambie sitaki.
Ah, alikuwa anataka kukuridhi.
Kuniridi.
Oh, alikuwa anataka kukuoa uwe mke wake.
Eh.
Wololo, wololo. Na wewe uko unataka hicho.
Ah, mimi sasa kwanza nikae tu life yangu nichunge watoto. Mm.
Lakini yeye ametuambia eti yeye alikuwa anasaidia tu, anasaidia kwa sababu ndugu yake kabla akufe alisema eti yeye akusaidie na asaidie mtoto wako.
Eh. Na asaidii, muuliza yeye ananisaidia, mimi nahangaika na mtoto. Hata nikwambia tangu nizike huyo mtu inaelekea 3 years. Aliwacha mtoto akiwa 4 months. Mpaka saa hii amefikia hapa 2.5 years. Sasa sina hustle peke yangu tu.
Unaasu peke yako, unajitafutia kivyako eh?
Eh.
Na pia ametuambia eti mlikosania mambo ya dadako.
Mm.
Anasema eti ulimshtumu kwamba huenda ana uhusiano na dadako.
Labda sasa alisema anataka kumchukua
Alikuwa kwani alikuwa atakuchukua nani, wewe ama dadako?
tena huyo dadangu.
Alikuwa anataka kuchukua nyinyi wote wawili.
Eh.
Hey, okay, Bwana Zakari
Mm. Eh?
ako hapo kwa line. Bwana Zakari, unasikia vile shemeji wako anasema?
Yes. Nasikia, lakini kuna mengine yenye asemi ya ukweli.
Aya, ongea naye basi.
Hello Evelyn.
Eh.
Shemeji, habari yako?
Mzuri.
Mimi nilikuwa nimependa nikuombe msamaha kwa sababu labda nimekosea maneno mengi, lakini nataka turudiane nisaidie mtoto.
Wewe ukitaka saidia tu mtoto, lakini mimi hapana.
Mimi nimekuambia hii hapana, alafu nikakwambia nitaka kusaidia mtoto.
Eh, kama mtoto unisaidie tu.
Ah.
Eh.
Na mbona hutaki kushika simu yangu?
Ah, uliniandikia message mbaya mbaya sana.
Mimi sikuandika
Nilipika. Sisi wa Maragoli tunakuanga hivyo. Mimi si mtoto, mimi ni mtu mkubwa.
kitu Ghost.
Eh?
Nasema
Eh.
na kuomba msamaha unisamehe hiyo yenye nimekosea basi, alafu tuelewane tu kuzungumza, alafu nisaidie mtoto.
Sawa, wewe saidia mtoto.
Sijawahi kusaidia mtoto wakati wowote,
Ah, ila ya kwanza tu karibu miezi 2. Mimi mtoto nimehangaika na yeye bwana.
lakini sasa unaona kuongea kwako ndo kunafanya sasa pia mimi narudisha mori chini.
Ah, nimehangaika na huyo mtoto hata ukiona penye amefikia. Kwa ugonjwa nini, nyinyi hamjui.
Sasa umekubali nikusaidie?
Saidia mtoto lakini mimi hapana.
Sawa, nimeshukuru.
Okay, Bwana Zakari.
Yes.
Kumbe wewe ulikuwa unataka kurithi huyu mwanadada eh? Mke wa ndugu yako.
Hapana, yeye ananiforce hiyo kitu nimrudishe. Na mimi sitaki. Hii miaka imeisha miaka 2. Ni kama ningekuwa nataka kumrudisha, singemrudisha hiyo tu mwanzo mwanzo.
Kwa hivyo nani anataka mwingine? Nani? Evelyn. Wewe ndio ulikuwa unataka kurithi?
Ah, mimi sitaki.
Lakini si anasema wewe ndio ulikuwa unataka hapo awali. Lakini hapo awali ulikuwa unataka.
Ah, hapana.
Kwa hivyo nani anasema ukweli hapa? Zakari?
Yes.
Wewe nawe unasema haukuwa unataka kumrithi.
Mimi sikuwa nataka kumrithi kwa sababu kama ningekuwa nataka kumrithi ningemrithi hizo miaka zenye zimepita hizo zote. Kama ningekuwa tu nataka kumrithi.
Wewe unataka tu kusaidia mtoto na kuwasaidia kwa sababu ndugu yako alikuambia uwasaidie kabla age.
Kabla age nilianza tata kumsaidia kabla hajakufa. Ndio nilikuwa na ndugu yangu tu karibu kwa sababu hakuna mwingine mwenye alikuwa anakubali kushughulika naye. Mimi nilijitoa mwenyewe nikaanza kumshughulikia.
Okay. Na Evelyn. Nimesikia ukisema hapa ati nyinyi Maragoli mnakwanga hivyo. Hebu fafanua hapo, unamaanisha nini?
Sisi hatutakai mchezo.
Hamtakangi mchezo.
Sasa mtu akuandikia message mbaya mbaya, sisi hatubembelezani na watu.
Nyinyi kama wanawake wa Maragoli. Hakuna kubembeleza mtu.
Hakuna.
Hey.
Kwani aliandika message gani hiyo?
Aliandika message gani hiyo?
Nyingi sana, mbaya mbaya kabisa.
Za matusi. Ambazo zingine hata huwezi sema hewani, eh? Okay.
Kama ni ukweli sema tu, kama ni ukweli, kama nilikutumia hiyo.
Ulituma message mingi sana zenye ziliniudhi. Kwa hivyo sisikangi simu yako.
Baba, basi tafadhali uanze kushika hata leo, nianze kuzungumza hata na wewe na mtoto basi. Kuzungumza peke yake si eti nitakuridhi.
Sawa tu. Lakini saidia mtoto, lakini mimi hapana.
Tafadhali. Sawa, hiyo ndio nilikuwa nataka.
Okay, kwa hivyo sasa umeridhika Bwana Zakari, utaweza kusaidia mtoto na pia utakuwa unaongea na Evelyn bila wasiwasi wowote, eh?
Bila wasiwasi.
Lakini iwe tu ni mambo ya kusaidia mtoto, si mambo mengine.
Sitaki hiyo mambo mengine, nataka tu kusaidia mtoto.
Hata usimtumie emoji. Unajua emoji?
Nimejua.
Unajua emoji zile wanatumanga kwa WhatsApp. Unatuma mwanadada ana dance hivi, kumbe unatuma ujumbe fulani. Kwa hivyo yao yote utafanya, eh?
Hiyo yote huwa sifanyi.
Okay. Haya, Bi Evelyn.
Yeah.
Umeridhika kwamba sasa mazungumzo itakuwa ni kati yenu na huyu ndugu, lakini iwe tu ni mambo ya kusaidia mtoto, eh?
Sawa.
Hiyo ni sawa, eh? Haya, Bwana Zakari, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia shemeji wako, tafadhali mwambie.
Shemeji, mimi nakupenda, napenda watoto wako, nitaendelea kuzidi kuwatunza kwa siku zote zenye nitakuwa hai. Bora nikuwe mzima, nitasaidia mtoto.
Sawa, wewe saidia mtoto.
Okay, Zakari, Evelyn. Hebu mwambie Bwana Zakari maneno ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Nasema yeye asaidie tu mtoto, ni mtoto ya ndugu yake.
Ni mtoto wa ndugu yake, asaidie mtoto, eh? Lakini Evelyn hapo kwa Maragoli umenishtua. Yaani mnakonga vichwa ngumu hivyo, eh?
Kabisa.
Asante sana na uwe na siku njema, eh?
Hata wewe kwenda siku njema.
Ai.
Wasichana wa Maragoli. Maragoli, woi.